Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, leo nataka nikufundishe kitu cha tofauti ambacho huenda hukijui, lakini kitakusaidia. Unavyojiona ndivyo utakavyokuwa au ndivyo ulivyo. Unachokiogopa ndicho kitakachokupata. Unachokiabudu ndicho kitakachokupata. Kifo na uzima uko kwenye ulimi wako. Ukipenda ulimi utakula matunda yake. Mithali 23 mstari wa 7, maandiko anasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona baraka unakuwa wa baraka. Ukiona laana unapata laana. Nafsi inajumuisha maamuzi, akili na hisia. Yale kile yanachokiwaza, yanachokiona, yanachokitafakari ndio kitakachotokea. Kumbuka sisi Mungu ametuumba kwa mfano wa tofauti, kwamba tunaweza kuumba, tunaweza kuzalisha, tunaweza kuongeza au kupunguza. Mwanzo 1:1 26 mpaka 28, maandiko yameweka wazi, nendeni mkazae mkaijaze dunia. Kwa hiyo neno hilo ni neno la ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, ambalo linamfanya mwanadamu achukue hatua na afanye mambo ya tofauti duniani. Sasa ukiona kufeli unafeli, ukiona kufaulu unafaulu. Ndio maana Mithali 18:20-21 anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Na kumbuka ulimi unanena yale yaliyo ndani ya nafsi yako. Ndio maana maandiko anasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.